Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, nadhani uko poa na sasa hivi tunasubiri kulala, au sio?
Yeah, of course.
Yeah, tunasubiri kulala, tumechoka, tunataka tupumzike na nini.
Watu wapumzike, watu waliokuwa mihangaikoni. Yeah, wale wenzetu ambao wameshinda kwenye plika kama sisi hivi.
Kama sisi wanaume wa kazi.
Yeah, kwa hiyo itakuwa ni muda wa kupumzika of course. Kwa wale ambao wamemaliza siku yao fresh, tunamshukuru Mungu na akatulinda, of course.
Yeah. Yeah. Ya leo bwana, kumeweza kutokea na bonge moja la gumzo mitandaoni kwamba mtangazaji wa pale Clouds ambaye anajulikana kwa jina la B12 au B Dozen B12 ameweza kutoka bwana pale, na wanasema chanzo kikubwa tetesi ni kwamba baada ya kumtaja Diamond kwenye kipindi cha Double XL ambacho waga kinafanyika pale Clouds, au sio? Nadhani kuna show ile ambayo wote tuliiona ya Diamond pamoja na wale wasanii wengine ambao wanapatikana hapa Afrika kwenye MTV Base South Africa. Nandy pamoja na Diamond walifanya pale show, lakini yule B12 yeye aliweza kusema kwamba jamani, ye tumpeni hongera bwana Diamond, hata kama nikifukuzwa kazi, lakini lazima ukweli ni useme kwamba Diamond aliua show, aliua sana kwenye ile show. Sasa ukifikiria vizuri ni kwamba ni marufuku kutaja jina la Diamond pale ya kwamba you are not allowed
Yeah. Inaitwa prohibited, yani you are not allowed kutaja jina Diamond Platnumz. Yani hata kama useme dhahabu almasi zimeingia Tanzania, yani usiseme, yani bora tu useme tu madini yameingia Tanzania, lakini ukisema tu Diamond watasema ah, unamaanisha Diamond yupi, msanii au madini?
Tanzania. So
Ah, nilikuwa namaanisha madini. Ah, angalia bana. Kwa hiyo vitu kama vile.
Mkondo hivyo bwana. Sasa yule jamaa ametoka na kuhamia EFM kwa Majizo. Nadhani hiyo taarifa tulikuletea asubuhi kabisa. Sasa pale kwenye kile kipindi kulikuwa na watangazaji pia ambao walikuwa wanashirikiana nao, Adamu Mchomvu, lakini vile vile nani huyo Mami Baby, au sio?
Yeah, kweli. My baby.
Ya, na wengine. Sasa Adam bwana ameweza kufunguka bwana.
Yeah, walikuwa wengine wa DJ.
Unajua Adam ni moja kati ya watu ambao alikuwa akitoka Bidazen lazima umtaje Adam, au akitoka Adam lazima umtaje Mchomvu, au sio?
Unajua Mchomvu, ya kweli.
Na ile Bidazen.
Kwa maana ya Bidaza ni Mchomvu, My Baby, una ma DJ walioko, yani wote wale walikuwa pale ile crew lazima atakuwa watajisikia vibaya sana.
Yeah.
Kwa hiyo sio, yani sio kujisikia vibaya tu, unajua hata ile yani unajua mjengoni mshazoea kuishi na mtu fulani, alafu ndo kwanza anaondoka, unaona? Yani anafanya surprise, anaondoka tu bila kuambiwa mwanangu mimi na sasa na pepea, kwa sababu hapo ilikuwa ni unexpected, yani imetokea tu jamaa, alafu asubuhi tuna yani anaamka asubuhi anawapa
Ghafla. Kwamba jamani ndo hivyo.
info zinasambaa mtandaoni, jamaa ameshasepa yuko kwa Majizo, Majizo mwenyewe anatuinform hivyo, umeona?
So Adamu Mchomvu bwana, baada ya rafiki yake kipenzi au mtangazaji mwenzake kuondoka, yeye amekuja kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba ha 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 ha, akuweka vimoji fulani vya kucheka na kusema kwamba 2020 is a very funny year. Okay, June, this is how you started. Okay, tuendelee. Check me on Double XL fucking life. Unaona kwamba huu mwaka 2020 ni mwaka fulani hivi wa kufurahisha, wa kufurahisha sana.
Yeah.
Lakini anasema okay, fine, Juni au mwezi wa sita, hivi ndivyo ulivyoanza hivi hivi ndivyo umeanza.
Ndio umeanza hivi.
Anasema okay, tuendelee. Check me on Double XL for fucking life. Unaona kwamba maisha fulani ya kipuzi.
Ya maisha fulani ambayo mnyama ya mnyamwezi mwenzake ameshaondoka kwa, yani yule unajua walikuwa wanasapotiana, wanapingana, unajua yani huyu hapa akiwa huko, yani kwenda antagonist, yani huyu hapa akiwa huku na huyu anakuwa huku, unaona wanapingana, huyu akiwa opposite, huyu hapa oh bana iko hivi anakataa, unajua Mchomvu ile, yani show ilikuwa inanoga sana,
Yeah. Ya, ilikuwa inanoga kinoma yani. Sasa comment za watu hapa ni nyingi sana. Wa kwanza hapa anasema kwamba nadhani huu muda ni mwafaka kabisa wa wewe kuhamia TBC. Watu wanamshauri bwana ne au sio?
kwa wanamwambia naye ahame TBC. Yeah.
Kuna wengine akisema kwamba ungetoka wewe mimi ningepasua redio kabisa. Unaona watu wanampenda bwana kwamba ungetoka wewe mimi ningepasua redio kabisa.
Sana.
Kuna mwingine akisema kwamba sasa itakuwaje Double XL, sitakufa. Mwingine akisema kwamba mara pap Mchomvu au Safini. Hivi vipi bwana, hivi vipi bwana Adam akihamia WCB?
Alafu watu itakuwa sidhani, alafu Mchomvu ni vigumu sana. Unajua Mchomvu aga anawaponda sana wa WCB. Unajua kuna interview moja kwa anaulizwa si vipi kuhusu nini Wasafi, sio anasemaje? Akasema hata kama sisi Alisema alitoa shiti fulani akasema hata uchafuni sisi tunafanyeje, sijui tunakanyaga tu, hakuna cha wasafi wala uchafuni. Kwa sisi tunakanyaga tu watu wote, unaona vitu kama vile. Ni mtu fulani labda hawezi jua anaweza kaenda.
Pesa bwana inaongea.
Yeah.
Kuna mwingine akasema kwamba na wewe hamia Channel 10 bro. Kuna mwingine akasema kwamba poleni jamani kwa msiba. Kuna mwingine akasema kwamba Juni, anasema juzi nilikuwakia huyu eti nilikuwakia, lakini anamaanisha nilikusikia au kimzungumzia Dozen wakati wa interview ya Billnass, ukasema ujui aliko, maana yeye ni moja ya watu ambao hawakufurahishwa na show ya Nandy, kumbe amesepa. Unaona kwamba juzi bwana alipokuwa akifanya show interview na Billnass aliweza kumzungumzia B12.
Interview juzi ya Yeah, okay.
Akaulizwa yuko wapi, akasema bwana hajui alipo, au sio?
Yeah.
Lakini anasema kwamba kumbe jamaa alisepa. Kuna mwingine akasema kwamba jeshi halina mtu muhimu, lazima kazi ziendelee. Wao manesi, sisi ni madokta. Kuna nini tena? Unaona kwamba jeshi bwana halina mtu muhimu, au sio?
Halina mtu muhimu. Kwamba hata ukifa kwamba wewe hapa alikuwa mtu wa muhimu sana, hapana. Yaani wote ni mafighter, wote mna wapambanaji.
Yeah, kuna mwingine akasema kwamba Mchomvu please, usije sepa na wewe please and please.
Kweli.
Double XL for fucking life. Kuna mwingine akasema kwamba mzee, kama nenda na wewe Radio Imani. Radio Imani ni radio ya dini, au sio?
Ndio ya dini hiyo.
Kuna mwingine akasema kwamba kaka tunakutegemea sana. Kuna mwingine akasema kwamba Pimbi kasepa au? Kuna mwingine akasema kwamba oyo Mchomvu wape mashavu wana pamoja sana, shika gurudumu mwenyewe mzee baba, mbona simple tu, double XL for fucking life. Kuna mwingine akasema kwamba vipi kaka, mbona sijaelewa hivi? Kuna mwingine akasema kwamba we are together Adam. Kuna mwingine akasema kwamba mwaka mbaya huu. Kuna mwingine akasema kwamba Mchomvu amina, hamna kitu wewe bila Bidazen, kwamba Mchomvu bwana hawezi kupeleka kipindi bila Bidazen, au sio?
Yeah, unajua alikuwa ni kampani yake. Ilikuwa ni kampani yake sana. Kwa hiyo itakuwa sawa, anaweza akaperform, show itaenda fresh, lakini sometime itachukua muda mrefu, itachukua yani muda kuja azoee kwamba aisee mshikaji ni kwa nini kwa supportiana. Itamchukua muda mrefu kidogo kuzoea.
Okay. Kuna mwingine akasema kwamba mwanangu Mchomvu na kukubali sana, japokuwa jeshi lingine limeamua kwenda kujiunga na jeshi huko, lakini fresh tu, maana yote haya sababu ya maisha. Pambania mwanangu na kukubali sana, haina kufeli. Sema tukutakia maisha mema mwakani tu. B12 huko alikokwenda kuanzisha maisha mapya. Unaona kwamba tumtakie maisha mema mwanetu B12 huko alikokwenda kuanzisha maisha mapya.
Yeah.
Kuna mwingine akasema kwamba nakukubali sana jamaa, ungetoka wewe ingekuwa pengo kwangu, lakini yule mwache tu aende. Kuna mwingine akasema kwamba mvute yule dogo tai wa Clouds TV ili aje XXL au double XL isipotee mzee baba. Unajua sana, anajua sana yule dogo au yule msanuaji ambaye yupo on point Jumapili, naye ni mkali sana. Wanaweza kuziba huo mwanya kama sio pengo kabisa, lakini mpe salamu bwana Shafi Dauda. Kuna mwingine akasema kwamba harakati za Pimbi. Kuna mwingine akasema kwamba vipi kuhusu Bidazen kaka Adam, lakini ndo hivyo jamaa kashasepa, au sio?
Yeah, kweli.
Kuna mwingine akasema kwamba Adam Maujuzi, au anasema kwamba Adam Maujuzi ushuani hapo, hapajaribika kitu, acha tukakaze tasnia kwenye rebo zingine mjuba. Kuna mwingine akasema kwamba ndugu mtangazaji, Bidazen kawa Lord Wise, Lofa Wise au mpenzi sukununu. Anasema kwamba Adamu Mchomvu very funny I say, au kwa kuwa Jasiri mwongoza njia hayupo, au mambo ya pochi nene, jitathmini baba la baba. Unaona kwamba au vipi bwana, kwa vile Jasiri manake Ruge au ni nini ambacho kimesababisha mpaka Adamu Mchomvu nani huyo Bidazen aondoke?
Yeah, kweli. Jasiri mwongoza njia hayupo. Ruge. Yeah. Mpaka jamaa aondoke. Bidazen aondoke.
Kuna mwingine akasema kwamba unasemaje huyo, nakuelewa sana mshua Adamu Mchomvu. Kuna mwingine akasema kwamba acha tu jamaa aondoke. Bwana, comment za watu hapa ni nyingi sana, wengi wanasema inabidi kilichotokea wakizoea, au sio?
Kubali. Lakini jamaa anaumia sana, Adam Mchomvu anaumia, anajisikia vibaya kwa sababu alikuwa ni mshikaji wake.
Ya wakubali matokeo.
Ya kipindi, afu leo kipindi sasa kama kimeenda poa. Yeah, of course.
Bwana, uona maoni gani? Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.